Zipo changamoto kwa uzoefu wangu kwenye baadhi ya shule zetu. Magomvi yetu yanatufanya wakati mwingine tusiendelee, yanatufanya wakati mwingine tuvutane mashati. Kuna shule hapa, shule A, shule hii, shule hii, ugomvi wa huyu, ugomvi wa huyu. Sisi wote ni watu wazima. Mwenyezi Mungu ametupanga tuwe hivyo. Tujifunze kufanya kazi pamoja. Na sisi ni viongozi. Mnafanya kazi nzuri, lakini wakati mwingine mambo ya kibinadamu yanatusababisha kutengeneza chuki au husda miongoni mwetu. Ni waombeni. Tunapoenda 2025, kila mmoja atakaporudi kazini kwake ajaribu kujenga umoja na mshikamano kwenye ile timu ambayo yeye anaiongoza. Hata mimi kwenye mkesha wa mwaka mpya, kati ya vitu ambavyo nilimwomba Mwenyezi Mungu akanisaidie nikapate hekima na busara ili niendene kufanya kazi na wenzangu kwa hekima, busara, na niwapende na nitoe ushirikiano kwao 1,000% ili na wao waje watoe kwangu. Moja ya jambo ambalo linatusaidia sisi ni mambo ya kijamii haya, mahusiano tu ndio unayoweza kufanya ukaishi vizuri. Wakati mwingine unaweza ukagombana na mwalimu hapo, hata alivyovaa nikaona amevaa vibaya, kwa sababu ya chuki tu ambayo nimeingiza mimi, inanitesa mimi, lakini pia inamtesa na mwalimu. Hivyo kama mkuu wa wilaya nawaomba twendeni tukajenge. Ndipo ambapo wale walimu wa kawaida wanaweza wakatoa ushirikiano kwako wewe, watatu wanafunzi wakafaulu. Mwalimu hawezi kufanya vizuri kwa sababu atajua nikifanya vizuri credit tutakula mwenzangu. Nikienda pale Jangwani wakipata A zote, nani anapata credit? Mkuu wa shule. Nikienda pale Benjamin wakipata A zote, nani anayepata credit? Mkuu wa shule. Sasa nitafanya namna tu bwana, kwa sababu yule jamaa anipendi, ngoja na mimi nitamtengenezea nini? Nitamtengenezea fitna. Kwa maana la kwanza la kwangu ni hilo, ni waombeni. Tunapokwenda sisi kama watawala, sisi ni watawala, tunaenda kutawala, kuongoza wenzetu. Tuangalie hao wenzetu namna ya kuishi nao na kufanya kazi. Na wakati mwingine kwa sababu sisi tuna nafasi hiyo, lazima tuwe wadogo kutengeneza mazingira. La pili, tupambane. Mmejifunza, mmeweka malengo, sitaki kuwaingilia. Twendeni tukapambane, tuongeze ufaulu. Nilikuwa najifunza na siku moja nikamwambia afisa elimu, nataka kujua siri ya Dar es Salaam Sekondari iko katikati, wahuni wako pale, si ndio gerezani, machinga wako hapo, wanafanyaje ili watoto hawa wengi wafaulu? Mbinu zipi ambazo mnatumia? Kwa sababu mazingira yenyewe magumu. Nikienda kule ambazo ziko kuna utulivu, hali ya hewa iko safi, nini shida? Na pale nikauliza boarding, wakaniambia day. Niwaombe nyinyi ni wataalamu zaidi kuliko mimi, tuangalie hizo mbinu na mikakati ambazo zinawafanya wenzetu huku wengine wafaulu, wengine